Katika kinywa cha Mungu. Mungu abariki sana ulioweza kufika, na hata pia naamini ya kwamba tangu asubuhi ilipoingia tumepokea neno la Mungu asubuhi la msingi, na leo hii tena muda huu naenda kulete neno la pili ili tuweze kupokea kote, tutoke tukiwa tumejaa nguvu za Mungu na hata pia kupokea baraka za Mungu. Kuna mtu ama kuna dada aliyesimama akaimba wimbo Esa juu ya kutokuogopa, siogopi. Nikasikiza sana na nikajua alipokuwa naimba ule wimbo unalingana na ujumbe nilio nao. Nikajua hapa Mungu amekusudia leo pia tuweke muhuri ya hilo neno ama ujumbe unayesema juu ya usiogope. Juu ya usiogope. Amesema usiogope wala usifadhaike wala usitayarike. Bwana asifiwe sana. Hii ni moja lote. Kwa wala msingi ni kwamba Mungu anatuhimiza hata siku ya leo juu ya kutokuogopa. Najua uoga ni mbaya. Wakati mwingine shetani anaweza kuletea mtu hali ya taharuki. Uoga ni kitu kibaya sana. Na shetani wakati mwingine huwa anazuia hata mtu uoga. Uoga unaandamana mashaka na imani haba na kuona lile jambo labda halitawezekana. Uoga anakuletea mambo ya kuvunja moyo, mambo ya kukatisha tamaa na kuona labda pengine basi huu utakuwa ni mwisho wangu, sina matumaini tena. Lakini leo hii nakuja kwa neno la kuambia usiogope. Sema siogopi. Amen. Hata yaje mawimbi kiasi gani, moto wake kiasi gani, milima inuke kiasi gani, yaani manake matatizo, vitishio vya kila aina ambayo adui anaweza kukuletea, mambo ya kukuogofia na kukuonyesha kwamba hapa hakuna njia, hapa hakuna matumaini. Lakini nakuja kwa neno la kuambia kwamba kwa Mungu kuna matumaini, kwa Mungu kuna njia, kwa Mungu kuna baraka. Amen. Wacha tuangalie watumishi waliotangulia mbele yetu vile waliopitia, na aidha waliogopa na aidha pia Mungu aliwatetea wakashinda. Tusome kitabu cha Isaya. Tunaanza hapa kitabu cha Isaya. Isaya ni kitabu cha Isaya 41 mstari wake wa 8. Kitabu cha Isaya ni 41 mstari wa 8 nasema hivi: nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzaa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka misho ya dunia, kukuita toka pembe zake, nikwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa sio kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutaona wale wapinganao nawe. Watakuwa sio kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yangu. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anazungumza kuhusu wewe na mimi. Na wewe ndio Israeli siku ya leo, mtumishi wa Mungu, Mungu amekuchagua. Pia anakuita, anakulinganisha na Yakobo, anakuita kwamba alikuchagua, mzao wa Ibrahimu, rafiki yangu. Ibrahimu alikuwa rafiki ya Mungu, walitembea na Mungu mpaka kiasi kwamba Mungu akaona imani yake, vile alivyompenda Mungu, vile alivyojitolea, hatimaye baadaye akaongezewa jina lingine, rafiki. Sasa anasema kwamba anatuambia hapa Tazama Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, uzao wa Ibrahimu. Hasa Yakobo ni mfano wako na mimi. Tumechaguliwa na Mungu, tumeitwa marafiki wa Kristo. Sasa hapa mtu anapookoka amekuwa rafiki. Amekuwa rafiki na Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema msipende dunia na mambo yaliyomo duniani, maana kumpenda Mungu hakumo ndani yenu, mambo ya dunia. Lakini mtu anapogeuka na kumkubali Yesu anaitwa rafiki. Bwana asifiwe sana. Anasema ni yeye alituchagua hata kabla hajapiga misingi ya dunia. Mungu alikuita na ukamuitika. Sasa leo hii ameshakuchagua wewe mtumishi wake. Vile ulivyo wewe ni mtumishi. Maana mwanzo ulitumikia dunia na dunia ukaiwacha ukamgeukia Mungu. Hasa baada hapo ina maana yeye amekuchagua, umekubalika kuwa mtumishi wake. Utumishi ni aina nyingi. Kila aliyeitwa ni mtumishi wa Mungu. Si tu anayesimama kwenye madhabahu ndiye mtumishi. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja nafasi ya Mungu na kila mmoja amepewa kazi na Mungu. Labda hata wakati mwingine muone hapa, lakini kazi anayofanya labda hata ndiye asimamisha na anashikilia madhabahu kwa njia ya maombi popote pale yuko. Mwingine anakuja kudeki, ni kazi ya Mungu. Anakuja kupunguza viti, ni kazi ya Mungu. Kila mmoja nafasi katika nyumba ya Mungu. Sisi wote ni watumishi wa Mungu. Najua watu wanafika mahali wanajidharau, naona kama watumishi ni tofauti na yeye, lakini kila aliyeokoka, kila aliyeitwa na Mungu, Mungu amekuchagua akiwa na kusudi. Wewe ni mtumishi wake. Sema mimi ni mtumishi wake. Haleluya. Mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka misho ya dunia na ukuita toka pembe zake, ikwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sikutupa. Mungu hajakutupa, ameshakuchagua. Sasa hapo 10 mstari wa 10 nasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu pamoja, mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Maneno mazuri. Anasema usiogope wala usifadhaike. Kuogopa maana yake ni nini? Mwanadamu ni mepesi na mdhaifu kwa namna yoyote ile. Jambo linaweza kuinuka kwake nikamfanya uoga uingie, mambo ya kuvunja moyo, mambo ya kukata tamaa. Sasa uoga unakuja, na hapo ndipo shetani anakuja kuleta ule uoga. Ila ni katika huduma unaofanya, anakuvunja moyo, unaogopa, unaona hili haitasonga, haitaendelea. Anasema usiogope wala usifadhaike, maana yeye ndiye alikuchagua na ndani yako akaweka huduma ndani yako. Sasa ina maana kwamba anasema usiogope wala usifadhaike, maanake mimi ni Mungu, nitakutia nguvu. Kwa hivyo wakati unapopungukiwa na nguvu, yeye anakuja na kutia nguvu. Wakati umeishiwa na matumaini, anakuja na kuinua tena. Wakati labda shetani amekupiga, majeraha yameingia, mambo ya kukutishia, ya kuvunja moyo, yeye anapokuja anakuja na kuisha tena, na unasonga na safari. Aidha kama ni huduma iko ndani yako, mpendwa, usiogope, usifadhaike. Kila Mungu ameweka ndani yako, endelea kuchochea. Endelea kuchochea. Haleluya. Kumbuka hivi, hii safari ya mbinguni sio mteremko, sio unayofikiria. Kuna changamoto, kuna vitishio katika safari, kuna vita vya kila aina, kuna sauti za kila aina, mambo ya kuvunja moyo, mambo katika tamaa. Unasikia umeishiwa na nguvu, lakini Mungu anasema naam, nitakutia nguvu. Haleluya. Kitabu kinasema cha Zaburi 107, mtakeni Mungu na nguvu zake. Haleluya. Hatuwezi kushinda kwa nguvu zetu, hatuwezi kusonga kwa ufahamu wetu. Tunahitaji nguvu za Mungu za kushinda kila majaribu, ya kushinda kila vita vya kila aina vinavyokuja mbele zetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema usiogope wala usifadhaike. Mungu anatuhitaji na Mungu anahitaji mashujaa. Sema mashujaa.
Mtu ambaye anasonga mbele, liwe liwalo ni kusonga mbele. Maana sema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari. Ina maana kwamba hatua zote maisha ya mwanadamu yuko pamoja na Mungu. Ulalapo una Mungu, utembeapo na Mungu, katika shughuli zako na Mungu. Hivyo anasema usiogope wala usifadhaike, sitakuacha wala sitakupungukia, mimi ni pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Wakati mwingine tunasahau, wakati mwingine mtu afika mahali anachoka, anachoka safarini, anaishiwa na nguvu na matumaini. Lakini sikiza mpendwa, aliyejua yule aliyemuita lazima ajitie nguvu na kuendelea kupambana katika masuala ya kiroho, maana yule aliyemuita ameshamfahamu na anasema sitakuacha, sitakuacha. Anasema yu pamoja nasi, usiogope. Wengi wameishiwa na nguvu katika safari. Kumbuka pia na Israeli walipotoka Misri, walitoka wetu wengi sana, lakini baada ya kutoka katika safari ya kuelekea ile nchi Mungu aliwaahidi, walianza kuchoka safarini, walianza kuvunjika moyo, walianza kukata tamaa, walianza kuogopa na kuona haitawezekana. Wengine wakaanza kuteta, wengine wakalalamika katika safari. Hasa hapo walipokuwa watu wa jinsi hiyo, Mungu naye aliwatema. Mungu alibaki na wale waliosimama, maana sio wote walifika, lakini wachache waliofika ni wale watangaza msimamo. Iwe liwalo, Mungu anasema tusiogope. Walipoambiwa kapeleleza nchi, walienda safari ya kuvuka ile nchi kupeleleza, lakini taarifa zilizokuja ni ya kwamba kule kuna maadui, watu warefu, watu wazoefu wa vita, hataweza. Tunaposimama katika msimamo wetu na wao, katika mtazamo wetu tunajiona kama panzi, lakini mtu mmoja anaitwa Joshua na Caleb akasema, japo ni wakubwa, japo ni watu hodari kwa vita, lakini Mungu wetu hatatupigania. Kuna wale waliuzia wengine wapo uoga, lakini Joshua na Caleb waliinua mioyo, akawatia nguvu ya kwamba Mungu wetu hatatupigania vita. Haleluya. Ni mlima wapi upi huo unaosimama mbele yako? Matatizo yapi hayo ulionayo siku ya leo? Tumujulishe yeye aweze kuponya, aweze kutatua, aweze kuondoa hiyo milima, aondoe kila mahali, aondoe kila giza mbele yako, upate kuwa na upenyo wa maisha yako. Usiogope mpendwa, maana tuna Mungu mkuu mwenye uwezo wote. Vita ni vyako, vita ni vyake, uwezo wote ni wake. Ondoa akili zako, ondoa mawazo yako, ondoa nguvu zako, hasa mtake Mungu na nguvu zake, maana ahadi zake ni kweli na amina. Amesema atakubariki, atakubariki, atakuinua, atakuinua, atakupeleka viwango, atakupeleka, maana yeye ni mwaminifu, sio mwanadamu aseme uongo. Usiogope, vitishio vinakuja mingi sana, sauti nyingi zinakuja, vita vya kila aina vitakujia, hofu itakuletea shetani, lakini mpendo, usikubaliane na sauti za adui za kuletea hofu. Sikiza Roho Mungu anavyosema juu ya maisha yako. Sikiza mbingu inasema nini, sikiza mbingu inasema nini juu ya maisha yako. Musikilize peke yake Roho Mtakatifu. Yale mengine, sauti zingine wachana nazo. Bora uhusiano wako na Mungu uko sambamba. Tembea na Mungu. Haleluya. Anasema ya kwamba wote walioona hasira juu yako watakuwa sio kitu na kuangamia. Aliyoona hasira juu yako atakuwa sio kitu na kuangamia. Ee Yakobo mtumishi wangu, uzao wa Ibrahimu rafiki yangu, niliyekuchagua toka misho ya dunia. Kwambia usifadhaike, usiogope, usifadhaike, usitayarike, maana mimi ni pamoja nawe. Haleluya. Sasa aliyekuchagua ni Mungu, na baada ya Mungu kuchagua, Mungu hakuna siku atakuacha. Labda wewe umwache, lakini yeye hawezi kuacha. Tena mpendwa, jambo lingine ni kwamba wakati umeokoka na kumkubali Yesu, heshima kubwa Mungu amekutumikia kwamba ameshakuchagua. Maana sio wote pia watakaoenda mbinguni, lakini wewe amekutumikia hiyo neema akakuchagua. Mheshimu yeye, mtii yeye, zidi kumpenda, zidi kujitoa kwake, kutolea kwake, kumtumikia. Haleluya. Maana malipo yapo, na hata pia malipo pamoja na kwamba yapo, lakini ahadi kubwa ni uzima milele ametuitia. Hapa tunapita, sisi ni wasafiri, Jangwa unayepasua, kuna michongoma, kuna mitaro, kuna milima, kuna mabonde, kuna vita vya kila aina, kuna moto wa kila aina. Usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie, mgeukie. Mwambie siogope sauti za adui za kuvunja moyo. Mwambie mimi napenya nifike katika utukufu kwa jina la Yesu. Usiogope. Leo hii nakuja kuambia usiogope. Jitie nguvu kwa sababu ya Mungu. Hata ile majaribu unayopitia, hali zako za kimaisha unazopitia, usiogope. Mjulishe yeye, mfahamishe yeye kwa yale yote unayopitia, maana atakayetengeneza njia kwa ajili ya maisha yako ni Mungu peke yake. Mungu tu ndiye atakayekusaidia. Mungu peke yake ndiye aliye jibu la maisha yako mpendwa. Mwambie yeye. Mwambie. Mwambie Yesu. Yesu atatenda. Anasema usiogope. Kuna mtu alifahamika kidogo katika Biblia na karibu aogope kabisa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati, tunasoma Mambo ya Nyakati wa pili 20. 20 mstari wa kwanza nasema hivi: Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu wakamwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katikati ya Hasason Tamari, ndio Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatazama, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, sisi uliye Mungu mbinguni, tena sisi wewe utawalaye mfalme zote za mataifa, na mkono wako una uwezo na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyefukuza wenyeji wa nchi hii mbele yetu, mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Amen. Bwana asifiwe sana. 15 nasomeka hivi. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita sio vyenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni watakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerusalemu. Hamhitaji kupigana vita. Tunasoma mstari wa 15, narudia. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita sio vyenu, bali ni vya Mungu. Kesho shukeni juu yao, Tazameni, watakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamhitaji kupigana na vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda, Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yupo pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakisujudia Bwana. Bwana asifiwe sana. Wacha nikomee hapo kidogo, lakini utaenda kusoma haya maandiko yote usikie vile kulivyoendelea, japo nakuelezea. Sasa kuna wakati jeshi la mataifa walikuja kainuka, wakapanga njama vile watakavyoinukia taifa la Israeli. Wengine wakakodeshwa mataifa mengine. Kitabu kinasema wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Sasa walikuja, Yehoshafati ndiye alikuwa mfalme katika taifa la Israeli. Akapata taarifa kwamba jeshi kubwa sana limepangwa watakavyokuja kuvamia Israeli waweze kuliangamiza. Aliogopa. Wao ni wachache, lakini jeshi lingine limekodeshwa na kila aina mataifa toka kwenye majimbo tofauti tofauti. Aliogopa Yehoshafati. Kumbuka ni mfalme aliye na mamlaka na uwezo wote, lakini kusikia jinsi ambavyo wamezungukwa na maadui waliogopa. Pakatokea vile Mungu alivyozungumza na mtumishi wake, akamwambia, peleka ujumbe huu, mwambie Yehoshafati yule mfalme asiogope wala asifadhaike, maana vita sio vyenu, vita ni vya Bwana. Na leo hii mtashuhudia jinsi Bwana atakavyopigania vita. Ule ujumbe alipofikishiwa Yehoshafati, akajitia nguvu na akapona. Alikuwa ameishiwa na nguvu, alikuwa anaona kifo anaangamia watu wa Israeli. Lakini sasa ujumbe umekuja kwamba sio vita sio vyenu, Bwana atawapigania vita. Biblia inasema akatia nguvu kwa ule ujumbe, na hata pia akaanza kutangazia watu Yuda yote, akaanza kuambia hasa leo hii Mungu anasema tusiogope wala tusifadhaike, maana atatupigania vita. Naye akapata nguvu ya kuambia watu ya kwamba Mungu tayari ameshazungumza ya kwamba atatupigania vita. Hasa akawaambia kile unachofanya, maana vita ni vyake, jeshi alitapigana vita. Sisi letu ni kukaa nyuma na kuanza kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Kwa ekaeko mbele, mstari wa mbele, wakaanza kumsifu Mungu. Jeshi lilikuwa nyuma za Israeli. Biblia inasema wale watu maadui walikuwa kwenye milima wamejipanga jinsi watakavyovamia taifa la Israeli, wakaanza kumalizana wao, wakaanza kuchinjana wao. Hivyo ndivyo Mungu alivyowapigania vita. Hata sisi wapendwa, Biblia inasema vita vyetu sio za damu na nyama, lakini vina uwezo katika ulimwengu wa kiroho, pepo wachafu kuangamiza na kuwatisha wote kwa jina la Yesu. Haleluya! Letu ni kulitia jina la Yesu limetosha. Kama kuna jina limetosha katika maisha yetu ni Yesu. Kombora inaangusha kila falme, inaangusha kila aina ya maadui. Walianza kuchinjana wao, litia jina la Yesu. Hata kama ya kuzunguka wamepanga vita juu ya maisha yako, lakini sikiza mpendwa, maandiko yanasema usiogope, usifadhaike, simama wima, litie jina la Yesu. Utashuhudia vile Bwana atakavyopigana vita, maana vita ni vyake. Aliwapigania wana Israeli, Yuda yote iliyokuwa inaomboleza baadaye ikawa ni furaha, maana Mungu ameshuka kuwapigania. Biblia inasema furaha Mungu ndiyo nguvu zetu. Furaha Mungu. Haleluya. Labda kuna mapito unayepitia, labda mengine amekuwa tishio kwako, labda mengine anao kama moto kwako.
Unaona hili halitawezekana, hili halitawezekana, haliondoki kwako, ndio halitawezekana, lakini inua imani, mwafahamishe Mungu hayo unayepitia, maana Mungu anaweza kuyatatua yote. Anasema njoni kwangu nyote mnayesumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Huo mzigo mtwike yeye, maana anasema tumtwike fadhaa zetu. Anashughulika sana na maisha yetu. Yehoshafati mfalme wa Yuda, hofu ilikuwa imewapata, wasiwasi, kutetemeka kwingi, lakini wao maadui walikuwa wamejipanga vita kupigana na Israeli, wakaanza kupigana wao kwa wao. Hata leo hii hao maadui waliokuzunguka, wacha Mungu aachilie roho kuwafadhaisha, waanze kuchinjana wao, awagonganishe kama kondoo vile huwa wanapigana, wanagongana vichwa. Haleluya! Wao wanabaki katika eneo na kusema nimemuona Mungu. Wanakuwa na lugha, watakuwa na sauti, watakuwa na wimbo wa kusema nilipitia 1 2 3, lakini nikalitia jina la Yesu. Yesu akashuka, akanipigania, akakomesha maadui, akafungua milango, akanifungulia njia za baraka zangu, za maisha yangu. Haleluya! Mutie Yesu, weka Yesu mstari wa mbele katika biashara yako, katika boma yako, katika hali zako zote, weke mstari wa mbele. Usiogope ule mlima uliosimama mbele yako, ule mlima Yesu atauondoa. Hiyo giza Yesu ataondoa. Kilichosimama mbele yako hautakuwa na nguvu za kuondoa, lakini kuna mmoja aweza kuondoa. Yesu ametosha. Haleluya! Yesu anaweza kuondoa. Haleluya. Ni yapi unaipitia? Mengi yamekuvunja moyo, yamekutisha tamaa, naona haitawezekana, lakini nakuja kwa neno la kuambia kwamba kwako unaweza kushindwa, lakini kuna mmoja atakayetatua hayo yote, atakayeondoa shida zote unazopitia. Tuseme neno kitabu cha Wafalme. Wafalme ni 6 mstari wa 13. Wafalme ni wa pili 6 mstari wa 13. Nasema hivi, akasema nendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika huko usiku, wakauzingira mji ule pande zote hata asubuhi. Okay. Ngoja nirudi hapo 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, kwa maana tufanyaje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, na akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yanamzunguka Elisha pande zote. Walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na Elisha. Elisha akawaambia, njia hiyo na mji huu sio, tafuteni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mliyemtafuta. Kapeleka Samaria. Wacha nikomee hapo. Tumesikia kwamba katika kile kitabu cha kwanza tumesoma cha pili cha Mambo ya Nyakati 20 mstari wa 15 ama mstari wa kwanza hadi 15, kile ambacho walifanya Wanaisraeli, ule ujumbe walifikishiwa ni kwamba waliambiwa hatuna mwingine wa kukimbilia ili tupone, hatuna mwingine tutakayemtegemea ili sisi tupone. Ila ombi ni kwamba tupige mbio kila mahali, taarifa zifikishwe, watu wafunge na kuomba siku tatu ili Mungu apate kutupigania vita. Watu wakaingia kwenye maombi, wakaomba siku tatu hizi wakimsihi Mungu. Sema hapo ndipo Mungu alishuka akawapigania vita wale watu wote, wala majeshi ilikuwa limekodeshwa na kuja kuhamia taifa la Israeli, wakamalizwa wote, ama wakamalizana kwa neno la Mungu. Haleluya. Sema maombi. Ule mlima wakati mpendo unapouona umesimama mbele yako, labda pengine umejaribu njia hii ama ile nyingine, ukawa labda pengine kwa namna wote umefika mwisho. Sasa mwisho wako muhusishe Mungu. Unahitajika kuingia kwenye maombi. Maombi ndiyo silaha kubwa ya kuweza kumshinda shetani. Unapompendwa, unapoomba, hapo ndipo mpendwa unakuwa mshindi. Lakini ukififia katika maombi, ule mlima uliosimama mbele yako hauwezi kuondoka. Ile giza uliosimama mbele yako haitaondoka. Hayo yote tunahamisha kupitia maombi, maana mamlaka tumepewa ya kuvunja kila nira, ya kuangusha kila falme za ule mwovu shetani. Haleluya. Akasema hivi Yesu, Mathayo 18 mstari 18 hadi 16, lolote mtakalofunga duniani litafungwa mbinguni, litakalofungwa hata mbingu litafunguliwa. Ni kwa neno la maombi pendwa, tunafungulisha kila kilichofungwa na adui, tunafungulisha, na huyu adui tunamkamata, tunamfunga kwa jina la Yesu, hata kuhangaisha tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inazungumzia kuhusu vile walivyofunga na kuomba. Na siku ya leo mpendwa, hivyo ndivyo tunavyofanya. Tunaomba, tunakuwa na kipindi na Mungu kwa kile ambacho kimesimama mbele yako. Usinyamaze, omba, mwambie Mungu, huu mlima uliosimama hasa niondolee, hili giza liondolee, hiyo bahari niondolee, hili ambalo limesimama niondolee. Paza sauti, mwambie Yesu, maana ametosha. Usinyamaze. Ukinyamaza ndio umempa nafasi shetani. Hapo ndio atazidi kumfinyilia. Haleluya. Na sio sababu kama ni mlima usimama mbele yako, haina haja kukimbia hapa na pale kuambia mtu, hebu nisaidie kwa maombi. Yeye mwenyewe uombe, nisaidie kwa maombi. Wewe uombagi, unataka tu msaada kwa mtu mwingine, unakuwa mstari wa mbele kupambana ili Mungu akaangalie hitaji la moyo wako na imani yako, ili akutimizie hoja za moyo wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi waliomba leo asubuhi? Inua mkono wako ulipoamka asubuhi, uliomba kweli kabisa. Inua mkono ukaomba, tumwambie Mungu ni asante maana umeniamsha. Mikono inahesabika. Kumbe kuna mwingine hajaomba. Halo. Unajua maombi asubuhi ina umuhimu wake. Mtu anapolala inakuwa kifo nusu. Umejisahau usiku mzima. Hujielewi, lakini asubuhi inakuamsha ni Mungu. Salamu unaomba, unasalimia na Mungu. Asante Mungu, umenilinda usiku wote. Ninakushukuru Mungu kwa sababu nilijisahau, lakini wewe uko macho kunipigania usiku mzima. Tena kwa neema yako umeniamsha salama. Asante kwa pumzi na uhai na uzima wa mwili. Hizi ni salamu nasalimia na Mungu asubuhi. Halo? Kuliko salamu yako na mwenzako kumwambia umeamkaje. Nampigia simu, umeamkaje huko? Sasa unaanza na Mungu. Hii nyingine inafuata baadaye ya mtu na mwenzako. Haya, kama ni jioni, unaenda pia umepumzika mwenye shughuli zako, kuna mwingine atalala ahombagi kumwambia Mungu ni asante. Masaa jioni, asante Mungu umelinda, Mungu umenionekania, na kushukuru maana mchana umekuwa mwema. Umeniachilia baraka juu ya maisha yangu, umeniepusha na mabaya na kila mitego. Mungu nakushukuru. Hiyo ni shukrani. Asubuhi ni salamu. Sema salamu. Kumwambia Mungu ni asante. Sasa tuendelee. Mkristo ambaye haombi ni Mkristo hafifu, na huyo hakuna mahali anaendaga. Huyo hata kwa namna yote ile anaweza kuwa kikwazo kwa wengine, anaweza kuwa mwiba kwa wengine, Maana jitolei, hazami katika roho, aombi, yeye amekuwa mtu mwilini tu. Kazi yake anaweza tumika kama agent ya kuvuta. Wacha maombi, wacha mikutano, usiende pote pale. Anakuvuta, anakutenganisha na uwepo wa Mungu, anatumika. Lakini kama utatambua wewe ya kwamba ni roho gani na operate ndani yake, itakuwa hatari kubwa sana. Itakuwa ni hatari kubwa sana. Mtu wa Mungu lazima ujisikie kiroho na uweze kutembea katika uwepo wa Mungu. Sikiza Roho Mtakatifu anasema nini. Bwana Yesu sana. Sasa hapa tunamuona mtu anaitwa Elisha, na wa pili alikuwa na mtu wa mikono aliyeitwa Gehazi. Walikuwa wanakaa pamoja. Nabii Elisha alikuwa na chumba chake. Kumbe wamelala wao usiku. Kumbe jeshi limejipanga vile watakavyovamia taifa la Israeli. Huko ni kwingine sasa. Huyu Gehazi asubuhi na mapema akaamka, akatoka nje. Alipotoka akaangalia kule milima, aliona jeshi, milima yote ni moto. Akarudi ndani akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, ole wetu tunaangamia, maana huko nje tumezungukwa na maadui, tunaenda kuangamia. Hata yule mtumishi wa Mungu hana wasiwasi, aliomba ombi, akamwambia Bwana mfungue macho aone jeshi lile ambalo liko upande wetu ni kubwa kuliko wao. Akafunguliwa macho. Biblia inasema Elisha hakuwa na wasiwasi, alikuwa pale ndani wala kusita, hakuogopa, maana ni mtu ambaye alikuwa anatembea na Mungu, hakuwa na uoga ndani yake. Alisema hivi, Mungu, hilo jeshi ambalo limetuzunguka nataka kutumaliza, wapige na upofu. Walipigwa na upofu wote, wakachanganyikiwa. Walikuwa na zana zao za vita, wamepanga kuja kuvamia taifa la Israeli, walipigwa na upofu. Hata leo hii jeshi ambalo limejipanga kinyume na maisha yako, Mungu leo hii awapige na upofu, awafyeka na upanga wake, awaangamize wote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Maana wewe ni mkuu, wewe una mamlaka na uwezo ya kuharibu kila falme za giza. Wachawi na waganga hawana uwezo, madevil worship wa Freemason hawana mamlaka. Tumepewa mamlaka. Yesu amesema watakalofunga duniani hata mbingu itafungwa. Kwa hiyo maadui tunawakamata, tunawafunga, tunawapiga na upofu, tunawakatakata na upanga wa moto wakateketee. Haleluya, haleluya. Walipigwa mambo rahisi tu. Elisha kumbe bado hakuwa ametoka kitandani. Unajua Gehazi, Biblia inasema alipoamka mapema na asubuhi na mapema, ina maana kwamba alikuwa anatoka kwenda kujisaidia. Si sawa? Hasa kule kutoka naona kule kwa tumezunguko. Jamaa huyu mtumishi wa Mungu Elisha bado yuko pale ndani ametulia tu. Akiwa ndani akasema Bwana wapige na upofu. Hata na wewe mahali uko, Bwana unatembea na Mungu, maneno unayetamka na kinywa chako yanakuwa na nguvu za Mungu, yanatenda makubwa, yanaangusha ngome, yanaangusha kila falme. Maana maneno yako yaliyo kinywa chako yana upako, yana moto, yana mamlaka, yana uwezo ya kuharibu kila kitu. Haleluya. Usiogope. Bora uhusiano wako na Mungu uko sawa. Bora unatembea Mungu na Mungu hapa kwa hapa. Haleluya. Sauti zingine wachana nazo. Sauti zingine wachana nazo. Zinapoinuka zinyamazishe. Wanapojipanga maadui na vita na silaha zao, hizo silaha zote ziharibu kwa jina la Yesu. Na unasonga mbele. Haleluya. Maana kuna songa, tunasonga. Hatuko hapa duniani, tuko kwa muda tu, lakini tunapasua mbuga. Hata kama kuna vitishio, kuna michongoma, kuna jua, kuna shida za kila aina, kuna ukame, kuna njaa, lakini tunasonga ili siku ifike tufike kwa Baba yetu mbinguni. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo 7 inazungumzia hivi: wateule wakiingia mbinguni, malaika wamesimama huku na kule, wateule wanapita katikati ya gwaride. Biblia inasema wakiwa wameshika mitende mikononi. Malaika mmoja akauliza, nao ni akina nani? Wakaambiwa hao ni watu wametoka huko dhiki kuu duniani. Hao ndio wameshinda vita, ni wanakaribishwa katika mji mtakatifu.
Haleluya. Biblia inasema walikuwa wameshika mitende mikononi mwao. Mitende ni suluhisho la ushindi. Mashujaa wa imani wametoka katika dhiki, lakini wameshinda, wanaingia, wanakaribishwa malaika. Wamesimama upande huu, wale wengine huku, wakiingia mji mtakatifu. Haleluya. Sasa leo hii unakanyago kidogo na mwenzako unaanza kuteta. Akinuka na sauti yote ile unavunjika moyo. Ni kama ndiye amekuita, ni kama ndiye amekuitia uzima. Hasa huyu kama adui, lakini si adui. Adui akamtumia yeye. Kwa hivyo hapa la msingi nitasimama na Mungu. Haleluya. Liwe liwalo, huduma iliyo ndani yangu lazima nipambane nifike. Kazi nilionayo lazima nipambane nipokee mwisho wa siku kipato changu. Hata kama adui watainuka, wachawi watainuka, waganga watainuka kupiga ile kazi, lakini mpendo na kuambia simama upande wa Mungu, utaona jinsi Bwana atakavyokupigania vita, hata wakomesha, hata wanyamazisha, na ile biashara inaenda kuinuka. Haleluya. Kazi itaendelea. Usifadhaike, usiogope. Bwana asifiwe sana. Walipigwa na upofu, sasa ikawa rahisi. Ilifika mahali wakaanza kunani, wakaanza kukusanywa wote ilo jeshi. Yoshafati Elisha akauliza mfalme. Mfalme akauliza wafanyiwe nini? Akasema maana amekusanywa haoni watu wa kushikwa mikono na silaha zao, hakuna kazi tena. Niambie, mtu alikuwa naona hasa haoni, kipofu haoni, wa kushika mkono. Wakakusanywa wote. Mfalme akauliza Elisha, wafanywe nini hawa watu? Sema kuna lingine, hata tusiwaue, wapewe chakula na kinywaji, warudi kwao. Kazi rahisi. Ilibidi wafanyiwe hivyo, na wakaondoka wakaenda kwao kwa aibu kubwa sana na kuogopa jeshi la Israeli ama taifa la Israeli. Haleluya. Sasa leo hii Mungu awakusanya wakamate wote, awapige na upofu hao maadui wanaowinda nafsi yako usiku na mchana, wanayekukalia usiku na mchana vikao, wakiwinda nafsi yako maliza, ama shughuli zake ziendelee. Sasa Mungu akamate. Sema Mungu atawakamata wote kwa jina la Yesu. Mungu adhoofishe. Siogopi, nina Mungu mkuu. Haleluya. Utaniruhusu nisome lingine na kipindi kidogo tu, chana lingine hapa kwa ufupi. Tunaomba alafu tuombe. Kitabu cha Kumbukumbu. Kumbukumbu ni 10:31. Kitu ambacho kinaleta shida kwa wateule ni kitu kinaitwa uoga na mashaka katika imani. Imani inaenda chini. Lakini utakapokuwa unamwamini Mungu na kuwa na Mungu mkuu mwenye uwezo wote, haustahili kuogopa. Haya, Kumbukumbu 31 verse 6 inasema hivi: Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kuacha. Musa akamwambia Yoshua, akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Waisraeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawaridhisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kuacha. Usiogope wala usifadhaike. Sasa haya ni maneno pia Musa alimwambia mtu aliyeitwa Yoshua. Ilifikia mahali Mungu akamwambia Musa amwagilie Joshua mafuta achukue mahali pake. Sasa yeye achukulie hapo kuwavusha katika bahari ya mto Yordani wale Israeli. Lakini kabla achukua hatamu, za kuweza kutawala ama kuongoza na Israeli. Mungu akamwambia Musa, mwambie Yoshua awe hodari na moyo wa ushujaa, asiogope. Kwanza katia nguvu, na Mungu akamhakikishia ya kwamba yu pamoja naye na atatembea pamoja naye, na akamwambia sitakuacha wala sitakupungukia, mimi ni pamoja nawe. Hivyo hata leo hii wapendwa, wakati mtu amekata kauli na kumwamini Yesu, anasema sitakuacha, sitakupungukia, maana vita ni vya Bwana na uwezo wote ni wa kwake. Haleluya! Wacha tu Mungu akutetee, Mungu tu akupiganie yale yote unayepitia. Nasema usifadhaike wala usitetemeke, maana kuna Mungu mwenye uwezo wote atakaye kupigania vita hivi, maana Mungu alikuchagua na akakuita kwa wito mkuu. Hivyo anasema kama alivyomchagua Yoshua, anasema kwamba wewe ndio utakayevusha watu hawa katika mto Yordani. Kwa hivyo usiogope, usifadhaike, maana Mungu tayari pia amekuchagua ufanye kazi yake, kama Joshua alivyochaguliwa na Mungu na akatia nguvu kwa maneno mazuri ya kwamba wewe hodari na moyo shujaa. Hata nawe Mungu amekuita kwa wito mkuu, usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kumbe Mungu hahitaji waoga. Fanya namna hii. Mungu hahitaji waoga. Mungu anahitaji watu mashujaa, mashujaa wa imani, mashujaa waliosimama katika zamu ya kutetea mbingu, kutetea Kristo Yesu. Maana sisi ni watetee, sisi ni wakili wake hapa duniani. Ametuita ili tuende kutangaza fadhili zake. Kwa hiyo Yesu pia hahitaji mwoga, anahitaji watu mashujaa, watu hodari, hababaishi jambo lolote, liwe liwalo, mbele mbele na kusonga na kutangaza fadhili zake. Huduma Mungu ameweka ndani yako unaitumia. Kipawa chochea, karama chochea, Mungu ameweka ndani yako. Hapa pembeni kuna upinzani, lakini utakaposikia hizo sauti unavunjika moyo. Utakaposikia lugha utavunjika moyo. Utakaposikia maneno utavunjika moyo. Lakini anayejua, aliyemuita, hizo lugha anaziweka kando, anaziba masikio, anasikiza Roho wa Mungu kila anachomwambia, kila ambacho anachomuelekeza afanye. Haleluya! Huyu mtu anakuwa siku zote ni mshindi. Haleluya. Wacha nisome neno la mwisho kidogo, japo naruka mengine sababu ya muda tuweze kuomba. Kitabu cha Daniel. Daniel pia, Daniel alikuwa shujaa, mtu ambaye alisimama katika imani na akaweza kushinda majaribu yote, na Mungu alimtumia vizuri, na Mungu alimwandaa vizuri, na akaweza kuwa mtumishi wa maana sana, kama jinsi leo hii pia ulivyo mtumishi wa Mungu siku ya leo. Wewe ndio Daniel siku ya leo, na Mungu bado anakuhitaji akutumie vile atakavyopenda. Bora yeye mwenyewe ujiachilie mikononi mwake, atende kazi yake ndani yako, maana wewe ni chombo chake. Kitabu cha Daniel 10 verse 19 inasema hivi: akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, e Bwana wangu, asema Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Ndipo akasema, je, unajua sababu hata nitakukujulia nikakujilia? Asema, nitarudi ili nipigane na wakuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Yunani anakuja. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana asaidia juu yao hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Akasema, narudi hapo 19, akasema, e mtu upendwao, asema sana, usiogope. Sasa Daniel, Mungu mwenyewe anashuhudia habari zake, mtu aliyependwa. Yaani Daniel Mungu alimpenda, akamwita mtu apendwawe. Ndiye anasema usiogope, amani iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu. Yaani hapa Mungu akamzungumzia mtu aliyempenda. Sasa namwambia usiogope, nitakutia nguvu. Naam, nitakutia nguvu. Haleluya. Alifunga na kuomba Daniel, lakini maombi yake yalikuwa yamekamatwa na mkuu wa Uajemi.
Siku 21 nafunga na kuomba, lakini bado Mungu alishuka na akapigana vita alipotuma Mikaeli na akamfikishia taarifa na anga ikafunguka. Sasa leo hii kama vile Mungu anavyoshuhudia kuhusu Daniel, akamuita mtu apendwaye. Mungu alimpenda Daniel kwa sababu ya imani yake na vile alivyotembea na Mungu vizuri, akaitwa mtu apendwaye. Akasema nitakutia nguvu, usiogope wala usifadhaike, nitakutia nguvu. Leo tunahitaji Mungu atie nguvu, nguvu za kiroho. Haleluya! Nguvu za kushinda majaribu ya kila aina, nguvu za kushinda nani? Adui. Akasema kaeni Yerusalemu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 nasema kwamba 1:8, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapotiwa nguvu, Roho Mtakatifu atakapowajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi. Hasa leo hii tunahitaji nguvu za Mungu. Hatuna haja na nguvu za mwili huu. Maana nguvu za mwili huu hazimshindi shetani, hazimshindi adui, hazituishi pepo hata moja. Lakini sasa tunahitaji nguvu za kiroho za kuweza kupinga shetani, kuweza kuharibu ufalme na mamlaka ya ule mwovu shetani. Haleluya! Nguvu za kiroho zinahitajika. Utakapotembea na Mungu utazama katika roho, utatembea katika roho, hutababaishwa na jambo lolote, hutaogopa lolote, maana u pamoja na Mungu. Anasema nipo pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari. Tusimame juu. Daniel aliweza kushinda hata kama majaribu yalikuja baadaye. Akatupwa kwenye tundu la simba, hakuogopa, alisimama tu wima, maana alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Hata kama jeshi limejipanga wakamtengenezea hukumu ama kesi ahukumiwe Daniel kwa sababu ya Mungu wake, hakuogopa. Hata kama alitupwa kwenye tundu la simba, Mungu alifunga makano ya simba na akamwokoa Daniel. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Usikane imani yako, usibabaishwe kwa jambo lolote, liwe liwalo, songa mbele, maana Mungu yuko kukutetea na kukupigania. Usijipiganie kwa vyote vile, usije ukajipiganie, usije ukajitetea popote pale. Achilia hiyo nafasi kwa Mungu. Mungu asimame kwa niaba yako, akupiganie. Mwambie Mungu, napoinuka mfahamishe yeye, napokuja lingine mfahamishe yeye, na anapokuja kama ndani ya maisha yako. Haleluya! Na mwisho wa siku utashinda lo jaribu. Baada ya hapo Mungu anakupeleka hatua zingine za kiroho. Haleluya! Haya masuala ya kiroho ni sawa na maana shetani si kwamba anapambana tu nasi kwa masuala ya kiroho, hata katika masuala ya kiuchumi, hata katika masuala ya kimaisha anapiga huko, anajaribu kuzuia. Lakini leo hii tuna Mungu mkuu. Ule mlango wako uliofungwa na adui za baraka zako, leo tunadai ule mlango ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Hali zako zote nazoelekea kufifia, Mungu azifufue tena. Leo tuna jambo la kumwambia Mungu, una mengi tu kumwambia. Sasa usinyamaze, hata tuombe, mwambie Mungu. Anajua hitaji la moyo wako, anajua leo unaipitia. Anasema tumekumbushwa leo kwa neno la Mungu kwamba tusiogope, hata kama ni magonjwa, hata kama ni maradhi, hata kama ni laana za kila namna, hata kama sauti zimeinuka zinazopinga maisha yako, anasema utaendelea. Leo tunanyamazisha kila pepo, tunanyamazisha kila roho inainuka kinyume na maisha zetu. Tunaomba, hatuna lingine sasa. Naomba utamke jambo mbele za Mungu. Wewe ni wewe na Mungu wako. Siku nyingi wamekuuzia uoga. Siku nyingi wamekuuzia uoga. Uoga unakuja, mashaka yanaingia. Mashaka yakiingia, basi ile imani inadidimia. Hakutakuwa na imani tena. Na Mungu anahitaji mtu aliye na imani. Baba yetu, napenda kushukuru Yehova. Na liinua jina lako Mungu wetu mbinguni. Baba yetu ya mbingu, tangia asubuhi Mungu umezungumza nasi, na hata pia Mungu wa rehema, Baba litumzungumzie Baba kuhusu Baba yetu ya mbingu ndoto, maana ndoto ni za wakati mtu amelala. Hapo ndipo Mungu anamzungumzia, na maono ni yale mtu Baba yetu mambo anayoona Baba akiwa mzima mzima anakuja kwenye macho Baba yetu ya mbinguni. Hizo zote ni Njia mojawapo ya kumzungumza nasi. Jina lako libarikiwe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neno la pili. Mungu umetuzungumzia Baba ya kutokuogopa, maana mengi yamekuwa yametukujia ya kutuvunja moyo, mengi yamekuwa yakitukujia Baba yetu ya kutuogofia, lakini siku ya leo umekuja kwa njia pekee, umekuja kutuinua tena, umekuja kutuimarisha tena. Jina lako libarikiwe. Unasema tusiogope, maana pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Jina lako libarikiwe. Asante Mungu wa mbinguni, wabariki wapendwa, wasaidie wafalme, waachilia neema juu ya maisha yao. Biblia inasema Baba kwenye kitabu cha Ufunuo Baba 20 mstari wa 8 inasema 21, Baba yetu wa mbinguni 8 ina moja inasema kwamba Baba waoga hawataingia mbinguni, hasa Mungu wa mbinguni, wasioamini wataingia, wachawi, waabudu sanamu hawataingia. Baba yetu leo hii tunakemea roho uoga, tunakemea roho ya uoga. Biblia inasema Mungu wa mbingu, Yehova mfalme, umetujaza Baba roho ujasiri, wala sio roho uoga, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, asante, hatuko wenyewe katika safari hii Baba pamoja nasi katika safari, hatuhofu, tuna Mungu mkuu mwenye uwezo wote. Anayepigana ni wewe, anayetupigania ni wewe, anayetuongoza ni wewe, anayetushughulikia ni wewe. Asante Mungu wa mbinguni, jina lako libarikiwe. Baba leo hii Baba yangu liye juu, huyo Mwokozi aliyejeruhiwa, Baba roho yake Baba yangu wa mbinguni leo hana nguvu tena, ameishiwa na nguvu na matumaini. Nenda ukamuinue tena, nenda ukamuishe tena katika jina la Yesu, muimarishe upya tena. Asante Mungu wa mbinguni, Baba yangu liye juu, hata kama ni magonjwa hatuogopi. Baba yetu wa mbinguni, tunapotia jina la Yesu, Baba yangu wa mbinguni, maradhi yanaondoka Baba, shida zote zinaondoka. Achilia baraka ndani ya boma zao Mungu, achilia mafanikio ndani ya maisha yao. Asante Mungu wa mbinguni, Yesu aliye juu na zaidi Baba ya maisha yao, waonekania katika masuala ya maisha ya Yehova, katika jina la Yesu Kristo, waimarike zaidi katika masuala ya kiroho, wainue zaidi. Mungu wa mbingu, wasiwe na mashaka. Mungu, toa roho ya mashaka ndani yao Baba, ondoa roho ya uoga ndani ya maisha yao, ondoa Yehova mashaka, ondoa kila aina ya sauti zinazokuajia za kuwavuruga, za kuwatenganisha na uwepo wa Mungu. Hizo sauti zote ninazipinga kwa jina la Yesu. Asante Yesu, wabariki na baraka zote, wainue Bwana, wafanye upya tena, jina lako libarikiwe. Hizo nyumba ambazo zina amani, rejesha amani, maana shetani Baba yetu mbinguni, Mungu amewatumia roho ya uoga Baba yetu mbinguni, ili kusudi ndoa hiyo Baba ivurugike, hiyo ndoa isiendelee. Lakini siku ya leo shetani, achia hiyo ndoa, achia boma zao, achia watoto, achia biashara zao, achia maisha yao, achia kwa mamlaka na kwa jina Yesu na kupinga, maana kitabu kinaniambia Yakobo 4:7 ya kwamba nimtii Mungu nikupinga shetani watakimbia na kupinga kwa mamlaka na kwa jina la Yesu ondoka katika maeneo ya maisha yao. Asante Yesu, tunakushukuru Mungu, tunalibariki jina lako kwa jina la Yesu Baba yetu mbingu, tunaomba na kuamini, amen. Hebu ngeukie mwenzako.